Wakizungumza kwa nyakati tofauti wakati wa operesheni ya Bodi ya Mapato Zanzibar ZRB katika maduka mbalimbali mjini Chake Chake kuangalia agizo la utumiaji wa mashine za kielektroniki kwa wafanyabiashara, wamesema uwezo wa kununua mashine hiyo kwa sasa ni mdogo kwao. Aidha, wafanyabiashara hao wamesema ipo haja kwa ZRB kupunguza bei za mashine hizo kwa vile hali ya mapato katika biashara hivi sasa ipo chini.
Kwa sababu hata wenzetu Dar es Salaam wanakuwa wanakopeshwa mashine halafu wanakuwa wanalipa kidogo kidogo. Kwa nini sisi serikali ikataka lazima tulipe 500,000 au 420,000? Halafu kiangalia duka wenyewe mifuko mitupu, hamna kitu.
Kwa hiyo serikali tufikirie hilo, kutupunguzia mapato, kwa sababu hatukatai kulipa mapato. Serikali ni wajibu wetu kuwalipia mapato, lakini lazima watupunguzie, kama ni kutupunguzia bei katika hizi mashine au kuweka kiwango labda cha pesa ndogo, ili tukalipa na sisi ikatusaidia katika biashara zetu.
Kama kuna uwezekano mtu analipa shilingi 50,000, 50,000, 50,000 kwa muda fulani, anakuwa tayari ameshaweza kulipa ile shilingi 400,000.
Kwa upande wake, afisa mapato ZRB Pemba Ibrahim Ramadhan Ibrahim amesema operesheni hiyo ni maalum kwa ajili ya kuhamasisha walipa kodi na wafanyabiashara kuanza kutumia mashine hizo, ambapo ni agizo la serikali kwa mujibu wa sheria.
Mwendelezo wetu wa zoezi letu la kuhamasisha walipa kodi, wafanyabiashara wote kwa ajili ya kuja kuchukua mashine za POS, kwa maana point of sale, za kutolea risiti za electronics, ikiwa kama ni agizo la serikali, wafanyabiashara wote wanatakiwa watoe risiti za electronics. Zile risiti za daftari sasa hivi hazitumiki tena. Kwa hiyo tunasisitiza sana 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 na tunaomba sana walipa kodi wote washirikiane nasi, wafanyabiashara wote washirikiane nasi kwa ajili ya kuchukua mashine kwa ajili ya kutekeleza agizo la serikali. Hii ni moja.
Akizungumza mmoja ya wafanyabiashara katika eneo la Kilimatinde Chake Chake Pemba, ambaye ameanza kutumia mashine hiyo, amesema hakuna changamoto ambayo ameiona katika matumizi ya mashine hiyo.
Mpaka sasa hivi changamoto hatujazipata bado, lakini ni hivyo juzi tu tangu tuwe nayo ilivyotokezea juzi kuganda basi, lakini bado haijatuletea changamoto zozote zile.
Okay.
Wakati operesheni hiyo ikiendelea hapa mjini Chake Chake, baadhi ya wafanyabiashara waliamua kuingia mitini na kufunga maduka yao kutokomea kusikojulikana. Kutoka Pemba, Mariam Hamadi, Ofisi ya Rais, Fedha na Mipango.